Allahu Akbar.
Mauidha au khutba ya leo inazungumzia katika masala ya usra au ahwalu shakhsia, na yazungumzia upande wa watoto. Watoto wameharibika, na kila mzazi wakati wa sasa huenda mbio kutaka kumtengeza mwanaye, kwa sababu furaha yake ni aone kwamba mwanaye ameongoka. Furaha yake ni akiondoka mwanaye ana mwelekeo katika huno ulimwengu. Lakini maal asaf, juu ya kwamba sisi wazazi twenda mbio kuwaongoza watoto wetu kwa kila njia, lakini bado mtoto yuko pale pale. Tatizo li wapi? Tatizo ni kama anavyosema Utba ibn Abi Sufyan. Wakati mmoja alimkuta mzee yuamchapa mwanaye kwa sababu ya kumtia adabu. Utba alipomwona yule mzee ampiga mwanaye kwa sababu ya kumwadhibu au kumpatia adabu, akamwambia la, usimpige. Njia rahisi ambayo kwamba ya kumuongoza huyu mwana, jiangalie wewe, kwa sababu uyunahum maqudatun biainika falhasanu indahum mastahsanta walqabihu indahum mastakbahta. Hawa watoto ambao twasema hawasikii, ambaye wewe imekupelekea leo uchukue fimbo umchape, adabu yake kuipata kwa njia rahisi ni wewe mzazi, kwa sababu macho yao yako kwako, macho yao yako kwetu. Falhasanu indahum mastahsanta, lile jema ambalo kwamba analolifanya ni lile ulilolifanya wewe. Walqabihu indahum mastakbahta, na ovu ambalo kwamba alilolifanya ni lile ovu ambalo wewe umelifanya. Ukifanya ovu mwana atakuwa muovu, ukifanya jema mwana atakuwa jema. Ndio utapata wale salafuna salih walipokuwa wataka kuwaongoza wana wao, jambo la kwanza waliokuwa wakilifanya wao ni kuwa wema, wao ni kujitengeza nafsi zao, wao ni kuwa katika njia ya Allah Jalla Jalalu. Ndipo pale baada yapo watoto nao wakiwa wema. Ukiangalia visa vyao vyote utavipata hali yao ilikuwa nini. Ukisoma Ihya Ulumuddin, kitabu cha Imamu Ghazali, nadhani hapo watasomwa kila wakati wa swala. Imamu Ghazali aeleza wakati Imamu na Shafi'i alipokuwa yuko katika wakati wa kuondoka duniani, au yuko wakati wa mwisho mwisho, yuko kwenye sarirul maut, akausia kwamba kuoshwa kwangu ni mzee fulani yuko mahali fulani, nitakapokuwa nimekufa achukuliwe yule mzee aje anioshe. Naam, ilipopita ile kadhia ya Allah, Imamu na Shafi'i kuondoka katika huu ulimwengu, akafuatwa yule mzee kuja kumuosha Imamu na Shafi'i. Mzee alipokuja, la kwanza alilolihitaji kwa wale familia ya Imamu Shafi'i, nipeni wasia wote ambao Imamu Shafi'i aliyohusia. Alipochukua ule wasia, akapata ndani yake kuna dirhamu 7. Dirhamu 7 zile Imamu Shafi'i wadaiwa. Akasema ya kwamba kule kuhusiwa kwangu kumuosha Imamu Shafi'i ni sababu ya hizi dirhamu ili nizilipe. Akatoka akazilipa zile dirhamu, kisha ndio akamuosha Imamu Shafi'i.
Au riwaya akasema kwamba alimuosha, baada ya kumuosha ndio akaenda akalipa zile dirhamu akaenda zake. Kuna bwana mmoja asema jambo lile mimi linitatiza sana, au siwe mtu wa mbali aje amuoshe kisha atoke kwenye wasia aende akalipe zile anazodaiwa Imamu Shafi'i. Ni sababu gani iliyompelekea huyu Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i unayemjua wewe, Imamu Shafi'i unayemjua wewe amuhusie bwana huyu? Asema nilikaa muda wa miaka nenda miaka rudi, ikawa mimi nina shauku ya kujua kile kilichofanya Imamu Shafi'i amuhusie huyu bwana. Akasema nilitoka baada miaka nikaenda Masar kumtembelea huyu bwana Abu Said Al-Qari, Abu Said Al-Waidh. Huyu bwana akiitwa Abu Said Al-Waidh ambaye anayesumbuliwa na dukuduku la kuhusiwa yule bwana. Asema nilipofika nyumbani kwake sikumpata, nilichokipata nikapata wajukuu zake, nikapata wanawe, lakini ile mandhari ambayo kwamba niliyoiona kwa wale wajukuu na kwa wale wana ikawa yatosha ya kumjua yule bwana sababu ya kuhusiwa amuoshe Imamu Shafi'i. Akawa anaeleza nikarudi kwa sababu nilipata jawabu langu ambalo kwamba niliokuwa nalitafuta kwa swali langu kwa kuhusiwa yule bwana amuoshe Imamu Shafi'i, kwa sababu walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih. Ikawa kizazi cha yule bwana ni chema, ikawa kukiona kile kizazi cha yule bwana, yule bwana alitosheka ya kwamba Imamu Shafi'i alimjua ya kwamba huyu bwana ni mcha Mungu na ni mchengefu, na uchengefu wake akajua kupitia wanaye. Kwa hivyo mwana kuharibika, utaimba utaimba kila siku, mwana hasikizi, mtoto huyu kadhaa, kichwa ngumu, kichwa kadhaa. Jiangalie wewe mzazi, wewe ndiyo sababu ya mwanao kuharibika. Labda utakuja useme lakini mimi naswali. Jiangalie takwa yako ni ipi, una takwa kiasi gani kwa Allah? Lakini mimi naswali, mwanangu hatakuswali, au mwanangu asikizi, lakini mimi ni kadhaa. La, unalolifanya hata kawa ni la siri, lakini ni ovu, lile ovu la muathiri mwanao. Salafuna salih wanasema inni la adhnibu dhanban, mimi nafanya dhambi. Moja katika masalafuna salih, naona shuumu dhambi ala waladi, lile ovu ninalolifanya uovu wake au matatizo yake naona kwa mwanangu. Wewe nenda ukajifiche, fanya utakalofanya, lakini ovu unalolifanya, yaalamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu ajua siri yako unayofanya, ajua hata ulichokificha unachokifanya. Mwenyezi Mungu anafahamu unalolifanya, lile unalolifanya. Shuum wapata kwa mwanao, shuum wapata kwa mwanao. Ndio utapata wale waliotangulia wakawa wamuogopa Allah jalla jalalu. Sababu ya kumwogopa Allah kule, wataka kizazi chao kihifadhike kiwe kema. Wakati mmoja, wakati wa Maslama, Abdul Malik ibn Maslama alipofanya fathi ya Konstantinia, palikuwa bwana mmoja akiitwa Siban na Ibn Dailami na Hani ibn Umm Kulthum na Ibn Mahriz, wamekaa mahali pamoja, wapeana habari za mwisho wa ulimwengu namna itakavyokuja. Katika habari walizokuwa wapeana, wakasema ya kwamba ulimwengu ukija watoto watakuwa hawasikizi. Moja katika habari walizokuwa wakipeana ni ulimwengu wakati wa mwisho watoto watakuwa wavutaji bangi, watoto ni majambazi, watoto ni mateja, watoto huiba kila kitu, watoto watoto. Hakuna kizazi ambacho kwamba kitakachonusurika na watoto. Watoto ndio leo tunasema mtoto wa fulani mwizi, mtoto wa fulani kadhaa, mtoto wa fulani kadhaa. Yule Ibn Siban alipokuwa zile habari wapewa, akamwambia Ibn Dailami, ya Aba Bishr, biwuddi inni la uridu alwalad, biwuddi inni la uridu alwalad, mapenzi yangu kama hali ndiyo hivi, mimi sitaki mtoto, mimi sitaki mtoto, isije ikawa ndiyo sababu ya kunipeleka mahali pabaya. Na ni wakati huo kina Hisham bin Abdul Malik, Maslama ibn Abdul Malik Wakati huo sio wakati wetu wa leo ambao kwamba tulionao.com. Wakati huo watu wahofia kuzaa watoto ili watoto wasiwapeleke pabaya. Yule Ibn Dailami akamwambia, la, usifanye hivyo wala usiseme hivyo. Alichokiandika Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kiwe kitakuwa, na kile alichopanga Mwenyezi Mungu kisiwe hakitokuwa. Ila tunakuhusia neno moja la Allah Jalla Jalalu, walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhi falyattaqullah. Ikiwa waogopa kwamba kizazi chako kitakuletea balaa, kizazi chako kitakuletea shida baada ya kwamba wewe umeondoka, ogopa Allah Jalla Jalalu. Ogopa Allah Jalla Jalalu, Allah atakuletea kizazi kiliochema. Utamwogopa vipi Allah Jalla Jalalu kisha usipate kizazi kema? Na twajua mwenyewe ametuambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, kwamba utakapofanya mema atakulipa mema, na mema yako uliyofanya kwamba moja la kulipwa chema ni kizazi chako kiwe kema. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia ihfadhillaha yahfadhu, ihfadhillaha, atakuhifadhi vipi? Muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Atakuhifadhi vipi? Ni kwamba kila kitu chako kitakuwa nini? Kizuri, kuanzia kwako wewe na mpaka wa mwisho atakuwa mzuri. Kwa hivyo kukosekaniwa takwa mwanzo ndio kupelekea natija ya kwamba leo wewe umekuwa ni nyimbo kwenye mdomo wako, mwana huyu hasikizi, mwana yule hasikizi, mwana yule ni kadhaa, mwana yule ni kadhaa. Kwanza ni wewe. Ndo wale wakasema mkosa si mwana kwa aliyetendao, bali ni mzazi na malezi yao. Waliimba nyimbo walizoimba tukachukulia ni starehe, lakini ni maneno ambayo kwamba yako mahali pake. Wewe mzazi ndio umechangia kina sisi leo na kina wale leo wakawa hawasikii kwa sababu humchi Allah Jalla Jalalu. Wewe mzazi umechangia ya kwamba unakula haramu ukiwa kando, waonyesha watu ni mzuri, lakini ukiwa kando utakula haramu ima kwa kalamu, utakula haramu ima kwa kudanganya watu conman, utakula haramu ima kwa kadhaa. Kisha watarajia vipi kizazi chako kiwe kema? Watarajia vipi? Hakuna mema. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Kiovu hakitoi kema, Sheikh. Kiovu kitatoa kiovu. Huwezi upanda mti wa subiri ukatoa sukari, utatoa ile ile subiri yako ambayo kama unataka, utatoa kile kile kichungu. Kuwa na Allah, maiyatullah, kila wakati kuwa na Allah. Ukila kula cha halali, utakapokula cha halali chako kitakuwa cha halali na kitakuwa kema. Wakati Abdul Malik ibn Marwan, nakumbuka ukisoma kitabu cha Khulafa Banu Umayya juzu thalith, utapata wakati alipotaka kumuoa mamake Umar ibn Abdul Aziz, alimwambia Ibn Shawdhab, mimi nataka kuoa mwanamke aliyemwema. Na kizazi cha Umar ibn Abdul Aziz mamake alikuwa ni mwema. Wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab alipomuozesha, tafuta tarehe yake, alikwenda msikia yule mama, jaza maji kwenye maziwa usijaze. Ndio kizazi kilianzia hapo cha Umar ibn Abdul Aziz. Sasa Ibn Shawdhab asema ya kwamba Abdul Malik ibn Marwan alipotaka kuoa akamwambia Ibn Shawdhab, kusanya mali, mali ya kukusanywa sitaki hata moja iwe na dirhamu 400 kusanya, nataka kwenda kuoa mwanamke aliyemwema, mwanamke aliyemwema, na sitaki hata iwepo ndani ya pesa zile dirhamu moja ya shubha ama ya haramu, kwa sababu naenda kumuoa ni nani? Ni mwema. Akakusanyiwa mali, akaenda kaoa. Natija yake khamisul khulafai rashidin, ambao a'dalul khalifa fi Bani Umayya. Natija iliyotoka kuzaliwa Umar ibn Abdul Aziz, ambaye kwamba alitoka kwenye kizazi na ukoo na ufalme ambao kwamba ulikuwa ukidhulumu, akawa yeye peke yake ndiye mfalme ambaye au khalifa ambaye katika ukoo wake mpaka simba akimsamehe mbuzi, simba akimsamehe nani? Mbuzi, kwa sababu ya uadilifu waliokuwa nao. Mpaka alipokufa waliotoka porini wakija wakimwona simba amemla mbuzi, Amekufa mtu huko, amekufa mtu ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz. Mamake alipoolewa, baba yake alikusanya mali ya halali. Hajaambie wewe na mimi, mangapi tunaokula ya haramu kisha twataraji kizazi chetu kiwe nini? Kema. Babake Bukhari, Imamu Bukhari, Ismail, Imamu Bukhari alichunga kitabu cha Sahih Bukhari, Asahul Kutub baada al-Quran. Wakati yuwafa watu walikwenda kumtembelea, alipoingiliwa asema inni la a'lamu, inni la a'lamu, mimi sijui toka nilipokuwa na ufahamu nimetumia dirhaman min haramin wala dirhaman min shubhatin, sijui ya kwamba nimeweza kutumia dirhamu ya haramu ama dirhamu ya shubha katika maisha yangu niliyoishi katika ulimwengu. Alizaliwa nani? Imamu al-Bukhari, ambaye leo tusoma kitabu chake Asahul Kutub, Asahul Kitab baada kitabillah al-Quran. Imamu al-Bukhari alizaliwa kwa kwamba baba yake alikuwa mali yake ni mali ya halali. Jamaa, tutatafuta njia ambazo za kuongoza watoto wetu hali ya kwamba njia ziko rahisi. Kuwa na takwa kwa Allah jalla jalalu, kula ya halali, tawakkul ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ukitawakkal kwa Allah jalla jalalu, baada ya kwamba una takwa kwake yeye, baada ya kwamba wala halali, baada ya kwamba wafanya yote, kisha utawakkal kwa Allah, ya Allah nipe mwana mwema, ya Allah rabbi habli mina salihin, ya Allah huyu mwanangu niliye naye niliyomzaa, nimemzaa hasikizi, muongoze ya Allah, muweke mahali pema ya Allah, ndio kizazi kitakuwa kema. Fudhail ibn Iyadh alipokuwa yomtia adabu mwanaye Ali, alipokuwa Ali bado yuwavutavuta kama wale walivyo, akageuka akamwambia Allah jalla jalalu, mimi natawakkal kwako wewe, namtia adabu mwanangu Ali, walam sijaweza kumuongoza, faadibhu li ya Allah, faadibu li ya Allah, basi muongoze awe na adabu ya Allah, awe kijana kema ya Allah, awe ni kijana ambaye kwamba cha kukuogopa wewe ya Allah, awe ni kijana cha kujua yale ambayo kwamba unayataka na yale ambayo huyataki. Abdullah ibn Mubarak asema alikuwa katika wajhu al-ardhi hakuna mtu mcha Mungu kama Fudhail ibn Iyadh, na mbora zaidi wa kumcha Mungu kuliko baba yake ni Ali bin Fudhail bin Iyadh. Ilifika wakati mpaka Fudhail bin Ali bin Fudhail bin Iyadh akamshinda babake kwa uchaji wa nani? Wa Allah, ambaye alikuwa akichapwa ili awe na adabu, ambaye baada ya kwamba hajaongoka baba akamwelekea nani? Allah jalla jalalu. Aongoza kizazi chake kupitia tawakkal kwa Allah jalla jalalu. Muongoze mwanangu, hataki kuongoka ya Allah, mwanangu bado hajaona njia. Yasemekana baba alipokuwa akiswali mwanaye yuko nyuma, alikuwa akisoma alhakumut takathuru, mwana akianguka akizimia, mpaka baba akimaliza swala akiinuka akimwangalia mwanaye amezimia, alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Waambiwa Fudhail ibn Iyad, Ali ibn Fudhail ibn Iyad akisoma idha waqa'atil waqi haimalizi, anapomoka anazimia. Kwa sababu ya kunini? Kumwogopa Allah jalla jalalu. Ikawa daraja yake imefaq ala abihi, imekuwa juu zaidi kwa babake, ambapo kwamba zamani baba akitaka kumuongoza mwanake kimtia adabu mwana afanyeje? Aongoke. Kwa hivyo ikhwatal amajid, maashara almuslimin, tusilalamike kila wakati mwana hasikizi, mwana haongoki, mwana hataki kuwa mwema, mwana ni jambazi, mwana ni kadhaa, mwana ni kadhaa, mwana ni kadhaa. La, bali wewe rudi kwa Allah jalla jalalu, umwambie Allah, rabbi habli minas salihin, ambaye dua imekosekanika sasa hivi. Kila mmoja dua hii haikumbuki, haikumbuki kabisa. Dua unaokumbuka, mwanangu huyu atakuwa pilot, Mwenyezi Mungu amjalie awe pilot. Mwanangu huyu Mwenyezi Mungu amjalie wanawake wasipate mahali pa kukaa kujificha. Mwanangu huyu ndio kadhaa, mwanangu ndio kadhaa. Ndio tulionao wazazi wa sasa. Mzazi ana nywele nyeupe, hata mweusi mmoja hana, wampongeza mwanaye akitongoza, mwanangu kidume kweli, mwanangu huyu ni kadhaa kweli, mwanangu ni kadhaa kweli. Wakati mmoja nakumbuka nimekaa na mzazi, ni mzazi tena mzee, ana vitukuu. Mwana ametoka skuli na begi lake, wa kiume amefuatana na msichana.
Na si kisa cha kuambiwa, ni kisa ambacho kwamba nimeona kwa macho yangu na nimesikia kwa masikio yangu. Nimekaa kwa upande wa kushotoni mwake, kuliani niko mimi. Apita mwana akaenda, akirudi amwangalia tu. Yule mwana alipomuona mwenyewe akababaika, mzazi wangu, babu yangu ameniona, babu yangu ameniona. Akaenda akirudi, amuita, wewe njoo hapa, shika shilingi 50 nenda kanunue soda. Shika shilingi 50 nenda kanunue soda. Sababu wewe umerithi mikoba yangu, umerithi mikoba yangu. Wapewa shilingi 50 kupongezwa kwamba amesindikiza msichana ili aendelee. Wamfundisha nini? Wamfundisha nini baada ya kumpa shilingi 50? Kwamba wewe baada hapo uendelee. Maana atajua kwamba nikifanya zaidi nitapewa shilingi 100, nikiendelea zaidi, yani ile daraja itapana, atakuwa anawekwa nyota baada ya nyota nyingine, kwa sababu anafanya ya kufanya, analipwa. Ndio hali ambayo kwamba tulionayo. Baba, hata mtoto mdogo ukimbeba, utapata wazazi wengine wabeba watoto wadogo hivi, baada ya kwamba muombe, ya Allah mjalie mtoto awe mwema. Huyu mwanangu huyu ataleta habari duniani, huyu ataleta balaa duniani, huyu ni kadha. Ndivyo tulivyo. Sote tulioko ndani ya msikiti, ikiwa si sote lakini kuna mmoja wetu ashatemka ili hapa, kwa sababu ndilo tulilonalo. Ama nitamsomesha awe pilot, ama nitafanya kadhaa awe kadhaa, ama hakuna mtu anaweza temka rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Abu Ma'shar siku moja alimwona Talha ibn Musarrif analalamika kumwona mwanaye anahangaika mambo kama tulionayo leo, ambayo yuwafanya mambo asiyoyataka yeye. Akamwambia usihangaike, sema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni fi rahmat wa dhurriyyati, niingize katika rehma zako na kizazi changu ukiingize kwenye rehma zako. Ndivyo tunavyotakaniwa wazazi. Watoto wetu tuwaombeni dua, dua ambayo kwamba ya kuwapeleka katika hali njema. Hatuwaombei dua njema, ila dua zetu ni hizo mbovu. Na tena ngoja akosee huo mtoto, mwana kuangamia wewe, mwana kadhaa wewe, mwana kugongwa na gari wewe, mwana kuwa vile wewe. Ndio dua tulizonazo. Kuombea mema hatuombei, na akikosea kidogo ndio huwazidi kuwapoteza, ndio wazidi kuwapeleka katika jahannam. Mwana kadhaa, mwana kadhaa, mwana. Jamaa, twenda wapi? Kisha warudi, mtoto hasikizi. Wewe mwenyewe ndio umempeleka katika jahannam asisikie. Mtoto ni kadhaa, wewe mwenyewe ndio umemfanya kuwa jambazi. Mtoto ni kadhaa, wewe ni mwenyewe ndio. Turudi kwa Allah jalla jalalu, tuombeni kizazi chetu kiwe kema, tuweni wema sisi kwanza, kwa sababu yule mshairi asema raitu salaha almar'i yasluhu ahla, nimeona kutengea kwa mtu ndiyo kutengea nani? Ahli yake au mwanaye au yoyote. Wayufsiduhum rabbul fasadi idha fasad, na huwa wabaya ikiwa wewe umekuwa nini? Mbaya. Yuadhamu fi dunya, hutukuzwa katika dunia, hutukuzwa katika dunia lifadli salahihi, kwa ule kutengea kwako mwanao atatukuzwa katika dunia. Na naam, hutukuzwa katika dunia. Ni mengi twayaona, ni mengi twayaona. Moja ambalo kwamba limeelezwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ambalo limeelezwa Nabii Allah Musa na Khidri walitoka, walipotoka walikwenda wakasimamisha ukuta, walikwenda wakasimamisha ukuta. Waliposimamisha ukuta, baada ya kwamba hawakuandaa wala hawakuwapokea wala hawakuwapa kula, Musa amwambia shekhe, huo ukuta ungesimamisha ukataka udhra kwa kusimamisha kwake. Akasemaje? Akamwambia, je, hujui ninalolifanya? Sababu ya kusimamisha, wakana abuhuma salihan, baba yao huu ukuta wa yatima. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun wa kana abuhuma fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Nililolifanya si kwamba sikutaka ujra kusimamisha ukuta, la, huu ukuta ni wa mayatima wawili. Mayatima hawa wawili katika ukuta huu chini yake kuna kanzi yao, na kanzi hii ni hawa mayatima wawili baba yao walikuwa ni mtu mwema. Ukiangalia tafsiri waambiwa yule abuhuma ni mtu wa saba, baba wa saba, wengine ukwambia ni baba wa 10, Lakini ile nasra ikaendelea mpaka Allah akamtoa Musa na Khidri kutoka wapi? Mariakani mpaka Mombasa, kuja kusimamisha ukuta wa watoto wawili mayatima ambao baba yao walikuwa nani? Wema wa baba wale, yuadhamu fi dunya lifadli salahihi, wema wao ukawajalia wale watoto. Mungu anawatoa Musa, anamtoa Musa na Khidri alipotoka kuja kuwahifadhia mali yao kwa wema wa nani? Yule mmoja asema, wakati wangu alikufa bwana mmoja mtu mwema. Yule bwana akaacha mali kwa watoto wake, watoto wakawa ni wema. Yule mkubwa wao akachukua mali yote akaipeleka kwenye sehemu ya share ya biashara. Asema ikakaa ile biashara muda waliokaa, mtoto ule ambaye aliyechukua mali kupeleka kwenye ile biashara akamuota baba yake usiku, akamwambia nenda ukayatoe mali haraka iwezekanavyo. Yule bwana akaenda akayatoa mali, akatoa ile share yake kwenye biashara akairegesha nyumbani. Baada ya wiki kukaharibika kila kitu, kukachomeka kila kitu, kukachomeka. Jamaa akaeleza wakana abuhuma salihan, akatilia maneno akasema baba aliwaotesha wanaye watoe mali kwamba baba ni mwema, mali hayataki kuangamia, kwa sababu Allah jalla jalalu ahifadhi kizazi kema kupitia wema wa wazazi wao. Said ibn al-Musayyib amwambia mwanae, nitazidisha swala sababu ili nikuhifadhi nikiondoka kwangu. Umar ibn Abdul Aziz asema ma min mu'minin yamutu illa wa yahfadhu Allahu aqibahu wa aqiba aqibi. Mu'min yoyote atakayekufa akawa ni mu'min wa kweli, ni mcha Mungu, baada ya kufa Allah jalla jalalu atamuhifadhia kizazi chake, almuradi awe yeye ameondoka akiwa ni nani? Ni mu'min. Sasa wewe jitengeze kwanza, mwanao atengee, kisha uwe na yakini kwamba utakapotengea wewe ukiondoka umesababisha mwanao pia duniani awe na maisha gani mazuri, kwamba Allah jalla jalalu atamhifadhi kama aliyohifadhi wakana abuhuma saliha, atamuhifadhi kama vile walivyokuwa wahifadhiwa kizazi cha wale ambao kwamba waliokuwa ni wema baada yao. Muhammad ibn Munkadir asema ya kwamba mtu akifa hali ya kuwa yeye ameondoka ni mwema, mpaka zile nyumba zilizoko karibu jirani yake huhifadhiwa kwa wema aliyokuwa nayo. Wa duwairatuhu allati ma haulahu, duwairat, vile vijumba ambavyo kwamba vilioko jirani yake vyote vihifadhiwa kwa wema wake aliyokuwa nao, kwa sababu Allah shatolea ishara, wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan farada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Sasa wewe ni mafunzo twapewa na Allah jalla jalalu, ihfadhillaha yahfadhuka, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mafunzo twapewa na Allah jalla jalalu, ukitaka kuhifadhiwa kizazi chako duniani, uondoke kizazi kiwe cha hifadhika, hakina madhara, hakidhuriki, hakitatanishi wala hakifanyi lolote. Kuwa mwema, ondoka ukiwa mwema, utahifadhiwa kama waliohifadhiwa wale wakana abuhuma salihan. Lakini tutabaki hivi tulivyo, twaja kuswali hapa kuonyesha watu twaswali, ama watu tuswali tumeamrishwa, lakini moyo wako hautaki kuswali, hauna takwa kabisa. Waenda kule ofisini, labda umechukua kalamu, wamdhulumu ustadhi, wamdhulumu mfanyaji kazi wako, wamdhulumu kadhaa. Ujue kwamba kizazi chako nayo Allah hukimulika vile unavyofanya, kama tadinu itakwenda kwa mwanao. Unalofanya wewe jua shughuli yake yamshukia nani? Utalalamika mpaka kiyama kisimame, mpaka uondoke duniani, lakini mwana atakuwa vile vile, kwa sababu wewe ile mizizi uliyoikitisha au iliyoweka kwenye ardhi haikuwa ni mizizi mema, ilikuwa ni mizizi miovu. Walbala walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, yale maovu hakutoki jema isipokuwa litatoka ovu. Jema, walbaladu tayyibu yakhruju nabatu biidhni rabbi, kema kitatoa kema. Kwa hivyo jirekebishe wewe, ni wasia twapeana kwamba kuharibika kwa watoto ni mimi na wewe mzazi. Utachukua fimbo, uchukue vikoto, uchukue mpeleke buthi, umchukue mpeleke shimo la tewa, akitoka atatoka vile vile ikiwa wewe bado hujabadilika. Sio apeleka jela ya watoto kwa sijui kuna wapi huko, pelekwa angoze, akienda kule ndio atazidi, ikiwa wewe bado uko pale pale.
Badilika wewe, badilika wewe na mwanao abadilike, kwa sababu wewe ndio chanzo cha mwanao kutengea na wewe ndio chanzo cha mwanao kuharibika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutengea ili kizazi chetu chengee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.